Tumepata nafasi ya kupokea msaada wa baiskeli 30 kutoka kwa NGO moja ambayo inaitwa FORUM, na hawa FORUM wameleta baiskeli hizi 30 kwa ajili ya kuzipeleka katika shule za sekondari ambazo ziko pembezoni mwa jiji la Tanga. Na madhumuni ya baiskeli hizi ni kwa ajili ya kuwapatia wanafunzi wa kike ambao wanakaa umbali zaidi ya kilomita 5 kutoka eneo la shuleni. Tunaamini kwamba msaada huu ni msaada wa makini sana na ni msaada ambao ni wa manufaa sana kwa sababu utawezesha wanafunzi wa kike kuweza kuhudhuria shuleni. Lakini kulingana na maelezo ambayo tumeyapata, baiskeli hizi zitatumiwa na wao wanafunzi wa kike, na uzuri wake ni kwamba baiskeli hizi zina viti ambavyo vinaweza kupakizana watu wawili. Kwa hiyo wanafunzi wawili wataweza kusaidiwa na baiskeli hizi kufika shuleni. Kwa hiyo ukichukua 30 mara mbili ni wanafunzi 60 ambao wako katika shule ya pembezoni. Na tumeelekezwa kwamba baiskeli hizi haitakuwa mali ya mwanafunzi anayekabidhiwa. Kama ilivyo kwa vitabu vya shule, baiskeli hizi zitakuwa ni mali ya shule. Mwanafunzi atakapomaliza shule ataacha baiskeli ile kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi mwingine ambaye atakuwa na uhitaji wa namna hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba mradi huu ni mradi ambao umebuniwa vizuri na utakuwa ni mradi ambao ni endelevu ambao utasaidia wanafunzi wa kike kuweza kufika shuleni kwa wakati na kuweza hatimaye ili performance ya masomo yake iweze kuwa juu. Ni matumaini yetu kwamba baada ya kupokea msaada huu wa hizi baiskeli, tumeshawaelekeza maafisa elimu wa sekondari kwamba wasimamie vizuri mgao huu, kusiwe na upendeleo katika kugawa, ili wale walengwa ambao ndio hasa ambao wanatakiwa kupata hizi baiskeli wazipate, lakini pia wasimamie namna ya kuzitunza baiskeli hizi ili kwa yale matarajio ambayo tunataka kuyapata yaweze kutokea. Na kulingana na taratibu za NGO hii ya FORUM, tumeambiwa kwamba tutakapokuwa tumefanya vizuri katika kutekeleza mradi huu wa hizi baiskeli 30, wako tayari kushirikiana na sisi. Na sisi kama jiji la Tanga tupo tayari kuwapokea wadau namna hii. Na wao wameahidi kwamba watakuja kutuangalia na kuona namna ambavyo baiskeli zimetunzwa na namna ambavyo wafaidika wamenufaika na namna ambavyo mradi huu unakuwa endelevu, ili hatimaye waweze kukubalia kwenye kama halmashauri kufanya miradi zaidi kwenye upande wa elimu, lakini pia kwenye upande wa afya. Kwa hiyo kwa namna hii tunawashukuru sana wadau wetu wa FORUM ambao wana wenzao wa HASENE ambao wako kule nchini Ujerumani ambao wanaletea misaada. Tumewakaribisha sana na tunapenda kuwakaribisha sana, na tumewaahidi kama mradi huu tutaulinda, tutautekeleza ili manufaa ambayo yanatakiwa kupatikana yaweze kupatikana. Wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba wanafunzi watakaopatiwa hizi baiskeli wahakikishe kwamba wanazitunza vizuri ili ziwasaidie wao na wengine watakao kuja, mradi huu uendelevu. Na wito wangu kwa walimu ni kwamba walimu wasimamie vizuri zoezi la ugawaji, lakini zoezi la utunzaji wa baiskeli hizi ili ziwe endelevu.
Msaada wa baskeli kwa wanafunzi wa kike wa shule za sekondari kwa mkoa wa Tanga tumejitahidi tutawafikishia baskeli 70, 30 halmashauri ya jiji la Tanga, 20 halmashauri ya wilaya ya Muheza na 20 halmashauri ya wilaya ya Mkinga. Baskeli hizi ni rasmi kwa ajili ya wanafunzi watoto wa kike ambao kwenda shule wanatoka umbali mrefu usiopungua kilomita 5 na kuendelea. Lakini pia watoto wa kike ndio wana mazingira hatarishi katika kwenda shule na kurudi nyumbani. Tunatarajia baskeli hizi kwa watakaonufaika nazo zitarahisishia kimasomo na kuwapunguzia uchovu wa kutembea umbali mrefu na hatimaye kuwa raia bora katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza baskeli zenyewe tunataka walimu wazisimamie, kwa sababu hatuwapi wanafunzi kama ni tunawapa, bali tunawaazima kiasi ambacho akimaliza shule kama baskeli bado ni nzuri, ni nzima, inaweza ikatumika, mwalimu awe na jukumu la kumpa mwanafunzi mwingine ambaye ataonekana na uhitaji kwa wakati huo. Kwa hivyo wito wetu kwa walimu kulisimamia hili swala ili juhudi zetu hizi zisifeli. Na mbali ya leo kutusaidia kuzipokea kwa uzuri kama ilivyotokea, pia tunataka hadi wanaporudi maeneo yao wanalifuatilia kwa muda mrefu na linalostahili kupewa taarifa watupatie.
Tunashukuru kwa kutuletea msaada huu kwa maana utatusaidia katika masomo yetu, maana tulikuwa tunatoka umbali mrefu kutoka nyumbani kufika shule, pia tulikuwa tufiki kwa wakati, ila kwa msaada huu utatusaidia pia kufika kwa wakati shule, Maendeleo ya shuleni yatakuwa mazuri, ufaulu pia utaongezeka. Waliotoa msaada huu tunasema tunashukuru kwa msaada wao kwa sababu wametusaidia sehemu fulani. Pia waendelee na moyo huo huo wa kutoa msaada huu kuwasaidia wanafunzi wengine.